Kwanza mashindano haya muda unavyozidi kwenda yanazidi kuwa magumu. Msifuni tulikotoka ndo rahisi zaidi. Tunavyozidi kwenda mashindano yanazidi kuwa magumu. Maana kumbuka kuna watu wamedondosha pointi na wao wanataka wafidie. Kwa hiyo mashindano yanakoelekea ndo yanazidi kuwa magumu zaidi kuliko tulikotoka. Hata hiyo mechi ya Jumamosi ambayo tunategemea kupata pointi 9, si mechi ambayo itakuwa nyepesi kama watu wanavyofikiria. Ni mechi itakuwa ngumu, maana na wao wametoka kupoteza. Kwa hiyo mechi ambayo itakuwa ni ngumu zaidi mechi ya Jumamosi. Sema mwenyeji anakuwa na advantage ile ya wenyeji pamoja na washabiki, lakini ni mechi ambazo zinakuwa ni tight sana mechi za mwisho.
Pengine watu wanalalamika kwamba mbinu za makocha zimekuwa zile zile mara kwa mara. Kwako wewe sasa kama shabiki wa Taifa Stars, una neno gani kumwambia kocha Hemed Suleiman pamoja na benchi lake zima la ufundi?
Kwa ujumla ni kwamba wachezaji ndio hao hao, hatuna wachezaji zaidi ya hawa. Ukiangalia mfano kama Kagoma alivyoumia, ilibidi wamuingize mchezaji kutoka KMC. Mwisho wa siku akaonekana naye ameshindwa kuimprove, akaingia mwingine. Umeona bana? Kwa hiyo ni mechi ambazo sisi tukicheza hatuna mbadala wa wachezaji ambao wa ziada. Kwamba akiumia Kapombe nani anaingia? Akiumia Shabalala nani mwingine anaingia? Unakuta wachezaji ni wale wale ambao wanategemewa na Simba na Yanga ndio hao hao. Kwa hiyo unakuta ukimchukua mchezaji kutoka KMC naye anakuwa kama anakuja kujifunza. Inakuwa ni ngumu zaidi kuja kujifunza. Naye anakuwa kujifunza, anataka kujifunza kwa kupitia national team na anakuwa ni mara yake kwanza kuitwa. Kwa hiyo wachezaji wengi ni vijana ambao ukiwaingiza maingizo yake yanakuwa yanaenda bidi yaende taratibu ili mwisho wa siku waweze kukaa sawa, waweze kuunganika na wenzake. Lakini mashindano haya ya CHAN kwa ujumla mpaka sasa hivi msisimko huko Dar es Salaam. Msisimko kwenye kundi D, kundi la Dar es Salaam. Kundi la Dar es Salaam ndio linaonekana na msisimko kuliko makundi mengine yote.
Kwa wewe sasa una neno gani kwa mabeki wetu ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana pengine tofauti na washambuliaji wetu?
Yaani kwa ujumla ni kwamba hivi wachezaji wanaocheza CHAN wale ambao wako imara ni wale ambao wanacheza Simba na Yanga, ambao mashindano haya ya klabu bingwa na shirikisho wameyacheza sana. Hao wenzetu wengi hata mashindano ya shirikisho na klabu bingwa hawapo. Mataifa usione hivi, mataifa kwao ligi zao ni zile za kiloko. Ligi yetu ni ligi kubwa barani Afrika, ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo tunategemea kwamba sisi tuingie hata nusu finali au finali. Kutokana na ligi yetu sisi ni bora. Leo ukutana hata na Morocco, ukutana na Algeria, ni wachezaji ambao wanacheza ndani ndio hao hao ambao Simba anakutana nao au Yanga anakutana nao kwenye klabu bingwa. Hakuna mchezaji anatoka nje zaidi ya hapo. Kwa hiyo sisi tukikaza ubingwa tunaweza kuchukua hata finali tunaweza kucheza kwa sababu kupitia wachezaji hao hawa. Hakuna geni. Ukiangalia Mauritania wanavyocheza, ukimwangalia nani anavyocheza, wachezaji ni wa ndani wote. Hakuna jipya lolote. Ligi zao ni za kiloko. Ligi zao ni zile za mwisho kabisa. Ligi yetu ni standard, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo walimu sasa ndio wacheze na hilo eneo, kwamba wao watufikishe kwenye siku nchi ya ahadi kwa kupitia wachezaji ambao wanao. Kuna wachezaji wengine wameacha Azam, wengine wameacha Simba, wameacha Yanga ambao wana experience na mechi za kimataifa. Ndio inabidi wacheze. Sio kumtoa mchezaji, kumtoa KMC kama yule leo mia akamtoa. Naye anakuwa mgeni. Kwanza anacheza mechi kubwa ya mashindano makubwa, mechi ya kimataifa ambayo yeye hajawahi kucheza. Kwa hiyo inabidi wachukue wachezaji, ushauri wangu, wachezaji ambao wanaonekana kama namba ina wachezaji wawili watatu, wachukue wanaotoka Simba na Yanga ambao wana experience na mechi za kimataifa. Hizi mechi kuna ugeni wake. Kama yule leo anashangaa, kumbe ndio wachezaji wanavyochezaga hivi, anashangaa na yeye, ni vitu vigeni kwake. Kwa hiyo ili mashindano tuweze kuwini, tuchukue ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ya CHAN mwaka huu. Ni kuongeza wachezaji wengine ambao Simba na Yanga. Mbona fasta tu tunachukua ubingwa? Sababu wachezaji wote unaoona ni wageni wote, mpaka Waarabu.
Pengine kuna wakati ambao Watanzania mlisema kwamba tunahitaji wachezaji wengine kutoka tofauti katika timu za Yanga, Simba pamoja na Azam. Walimu wameamua hilo, wameleta wachezaji kutoka timu tofauti, ameletwa Pino Pino kutoka KMC. Pengine labda ukubwa wa mchezo umesababisha yeye kutohimili ile hali ya mchezo hii leo.
Of course, ukubwa wa mchezo na ugeni, ukubwa wa mchezo na ugeni wa mashindano kama yale lazima itampa shock.
Labda sasa yes.
Ndio maana nakwambia afadhali umchukue mchezo. Umeona yule aliyeingia huyu amekucheza Yanga.
Sheani, yes.
Umeona? Kwa hiyo hakushangaa chochote. Yaani yeye akaingia kwenye mfumo moja kwa moja. Unamchukua mtu kutoka KMC, anakutana na kina Ndanda, anakutana na kina Mtibwa, lazima itasumbua. Kwa hiyo wachukue experience mchezaji hata kama na kabenchi, lakini amecheza Simba na Yanga au Azam. Watatusaidia katika mashindano haya. Kumbuka mashindano yanavyozidi kwenda yanazidi kuwa magumu. Hawa mepesi tena. Kagoma kaleo leo wamemtoa ile sio kapata kadi nyekundu kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa hiyo sasa hii ndio sehemu ya kuangalia wachezaji ambao wamecheza Simba na Yanga kuja kutuvusha hapa twende moja kwa moja robo finali. Na mashindano haya ukishika nafasi ya kwanza unakutana na mshindi wa pili. And then moja kwa moja hapo unaenda robo finali. Na ukiangalia robo finali utakutana na nchi hizi nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara hata kaskazini, magharibi. Timu za kawaida sana. Hawa sumu yao mchezaji kutoka nje. Yaani wao kusema national team kama AFCON kaka si mchezo. Wewe kuondoka Ulaya.
Lakini kwa Chani tuna huo uhimili wa kuchukua.
CHAN sisi tuna uwezo wa kuchukua kombe, tusipochukua tutashangaza watu. Kwa sababu ligi yetu ni ligi bora. Simba na Yanga wamecheza CHAN, wamecheza kila bingwa na shirikisho, na Simba wamecheza mpaka finali. Kwa nini mshindwe kuchukua kuingia finali? Itakuwa ni vichekesho kuingia finali. Walimu watakuwa wametufelisha.
Lakini wachezaji wa kutopeleka fainali wapo.
Pengine kwa performance ya dakika 90 ya mchezo wa hii leo, kwako ni mchezaji gani ambaye anastahili kuwa man of the match?
Kwa ujumla wote wamecheza vizuri. Wote wamecheza vizuri. Huyu aliyefunga goli ndo kaja kaongezea utamu zaidi. Lakini wachezaji wote walicheza vizuri sana siku ya leo. Na nikwambie, haya mashindano wewe kwa nje unaweza kusema ni mepesi, lakini magumu. Ni magumu. Ugumu wake ni upi? Kwanza kuna wachezaji wengine ambao hawajawahi kucheza mashindano kama haya. Wakicheza kama leo inakuwa ni kama wageni. Kwa hiyo tunategemea anayecheza Simba, anayecheza Yanga, anayecheza Azam, ambaye tayari ana uzoefu na haya mashindano. Kwa hiyo mimi narudia tena. Hao wakina Mgunda, wakina Morocco wasijifanye wanajua sana, mashindano yanakuwa kugumu. Wawachukue wachezaji walioko Simba na Yanga hata kama yuko benchi. Si umeelewa? And then tuweze kufly kwenda nusu finali au finali, na tunaweza kwenda.
Finali inawezekana.
Sasa aliyebaki si nani? Si huyu Madagascar. Madagascar tunakuwa na point 9. Baada hapo unachukua kundi D, mnaenda nusu finali, robo finali, nusu finali mnaenda. Sasa kuna watu mentality bado zimeweka kwamba timu ngumu, timu ngumu ni za AFCON. Wachezaji wanatoka Ulaya wote.
Kochani size yetu kabisa.
Sasa ukishindwa kuchukua chani utachukua nini? Chani si ndio, yani wewe ngoeleze sasa. Kwa sababu wengine sasa uelewa ni mdogo, lazima tuwape elimu. Chani ni wachezaji wa ndani. Na wachezaji wa ndani Simba si wacheza finali kombe la shirikisho. Yanga sikacheza klabu bingwa. Si ndio wao unawachukua, unaenda kucheza finali, shida iko wapi? Lakini kwa ujumla ni kwamba wachezaji waliocheza leo ni zile size za mwisho. Mchezaji wa Mauritania lazima aende Ulaya. Hata kama akionyesha kidogo lazima aende Ulaya, hata ligi daraja la pili. Lakini leo uje kumuona anacheza huku ni mchezaji wa kawaida sana. Kombe hili tushinde wenyewe. Ni jepesi kuliko unavyofikiria. Mimi nahisi Mgunda na wenzake na Morocco wanashindwa kuchukua wachezaji wa Simba na Yanga ambao wanaweza kuwavusha au Azam. Wapo wengi tu. Mbona kama huyu Karabaka, usimuona alivyoingia? Anaitwa Karabaka, sio anaitwa nani kwa Azam?
Shiani.
Shehani, umeona? Ule uzoefu aliokuwa nao hakubabaika kama ule KMC. Wa KMC achobabaika yeye kwanza, haja kucheza mashindano makubwa. Lazima asingizie anaumwa. Lakini umeona dogo alivyoingia anapiga pasi na kidogo apate goli. Ni mzoefu, amekucheza Simba na Yanga, hana ugeni. Leo Kagoma kaumia. Mbadala yake nani? Ndio hilo nalo lisema mimi. Nenda akachukue Yanga, akachukue Simba, abaki pale hata benchi tu. Sio unanisikia wale watu. Chani kuichukua ni nyepesi kuliko unavyofikiria. Mimi wangenipa mashindano ya kombe nalileta.
Kwa tuseme mashindano ya Chani yamebebwa na wachezaji wa Yanga na Simba. Tuseme mashindano ya Chani yamebebwa na wachezaji wa Yanga na Simba.
Sasa wewe ngoeleze kitu. Simba amecheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Si umeelewa? Maana yake ni nini? Ligi yetu ni namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ligi hiyo. Kwa kupitia Simba na Yanga mashindano yao kwao ni mepesi. Uone ukuta ulivyokuwa mzuri kwamba huku kuna Shabalala, huku kuna nani? Sasa wale wanaogopa nini? Usione kama ukuta ulivyokuwa umetulia. Hapa kati unamweka nani? Kuna Jobu. Umeona maana Baka wana uzoefu, mashindano sio uzoefu. Ndio maana kule nyuma hakuna mtu ambaye anashaka nako. Sio unanielewa mpaka hapo? Hapa katikati sasa ndio hapo inabidi wafanye kazi. Faisal unavyomuona, mimi sikufiche bwana. Faisal ana siku nyingi hajacheza mashindano makubwa. Lakini Yanga wapo, Simba wapo, wachukue viungo, wachukue. Sio umeelewa? Masteka wachukue, wajaze tu mle. Hii mechi hata Mzamiru anakupa kitu.
Mzamiru Yassin
Hata Mkude anakupa kitu. Sasa kama huyu mtoto huyu Shani kacheza Yesu Aboy, wote wanakupa kitu. Ni kukusanya wachezaji wa Simba na Yanga ambao hawabaiki mashindano. Wewe unamchukua mchezaji kutoka KMC, ni yeye mwenyewe anashangaa. Mashindano haya anashangaa yeye mwenyewe. Lakini mchezaji ambaye amecheza mechi ya kimataifa hashangai, atashangaa kitu gani? Kwa hiyo mimi nasemeje, tukishindwa kufika fainali nitamlaumu sana Mgunda, nitamlaumu Morocco, ni uzembe ulioje. Kwa hiyo rai yangu wawachukue wachezaji ambao watasaidiana mtu akiumia. Leo hii tuseme hivi, Shabalala kaumia, haya replacement yake nani? Kapombe kaumia. Leo Kagoma leo. Kagoma kama ulivyoona. Inabidi umchukue mtu kutoka KMC. Lakini Simba na Yanga wapo wengi ambao wangeweza kucheza ile namba. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi, tukishindwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, tutalaumu makocha. Maana uwezo wa kuchukua, hebu tulieni basi tutoke kwenye makamera. Tukishindwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika Shani, nitalaumu makocha wote.
ubingwa wa Chani.
AFCON mimi hata ikifika raundi ya kwanza tu nitafurahi. Maana wachezaji wote wanatoka Ulaya, wote. Mauritania unavyoiona Madagascar, wachezaji wote wanacheza Ulaya. Sasa leo hii tukishindwa mashindano gani sisi tutayaweza?